Tena mtazamaji kwenye sehemu ya pili, lakini kabla ya mjadala tunaelekea moja kwa moja hadi jijini Nakuru ambapo kizaazaa kimezuka katika bunge la kaunti ya Nakuru baada ya spika wa bunge kutangaza kiongozi mpya wa walio wengi William Mutai anayechukua nafasi ya Alex Langat. Mmoja wa wawakilishi wadi amepigwa kwa kutumia mayai katika kikao hicho. Chama cha UDA ndicho kilicho na wawakilishi wengi katika bunge hilo, na Ken Gachuhi anafuatilia taarifa hiyo kwa sasa. Kwa hivi sasa tuvuke moja kwa moja tusikilize. Na mtazamaji, ni kile kizaazaa ambacho kimeshuhudiwa asubuhi ya leo katika bunge la kaunti ya Nakuru. Mwenzangu Ken Gachuhi anafuatilia kutokana na hii hatua ya kiongozi mpya wa walio wengi kutangazwa na spika wa kaunti spika wa bunge hilo la kaunti. Na kwa hivi sasa mtazamaji, tusikilize.
Hapa katika bunge la kaunti ya Nakuru tumeweza kuona kwamba kumekuwa na mageuzi hapa katika bunge la Nakuru, lakini kuna baadhi ya wawakilishi wadi ambao hawajaweza kuridhika na mabadiliko yale, na pengine nizungumze na Alex Langat, mheshimiwa wa eneo la Mosop, aweze kutueleza pengine hisia zake kuhusu mabadiliko haya ni yapi?
Tunashukuru siku hii ya leo tukiwa kama assembly ya Nakuru, kwa maana mimi ndio nilikuwa majority leader na barua ilitoka katika chama. Mimi ni mheshimu wa sheria na chama na nikatii ile barua ambayo iliweza kutoka katika chama, kwa maana ilitoa jina ya mtu mwingine kwamba sio kiongozi katika bunge hili. Lakini najua kwamba tukiwa katika chama chetu cha UDA tulifikiria tunaenda huko kutafuta uwiano. Jambo ambalo lilikuwa kuu ni kwamba kulikuwa na makosa ambayo nilikuwa nimetenda, lakini tulipofika pale tulikuwa tunadhania kwamba tutasikiza makosa hayo ni yapi, lakini tulipofika pale tukaambiwa hakuna makosa, ni venye tu kuna watu katika chama ambao walikuwa na uamuzi fulani, walikuwa wanataka direction kwa sababu ya ubambe na ushindani ambayo imekuwa katika chama chetu cha UDA. So mimi nikiwa kama Langat, ni mheshimu wa sheria, na hii timu ambayo tuko naye ni timu ambayo inapenda serikali, ni timu ambayo imekuwa ikiheshimu serikali. Baadhi ya accusations ambayo tulikuwa nayo ni kwamba sisi tuna defend serikali, tuna defend governor wetu, tuna defend policies zake. Kutolewa kwa ma CECs, kutolewa kwa ma CEOs, hizo zote tulikuwa tumesimama imara, kwa maana tuko na namba. Tukiona ile mambo ya broad based, wana UDA hapa plus pia wanachama ile machama zingine ambazo ziko katika nyumba hili wamekuwa na imani kubwa katika serikali ambayo iko na wamekuwa tayari kuweza kusimama na kuweza kusupport serikali hii ili wale ambao walituchagua kuja katika bunge hili waweze wakapata services, kwa maana mgorogoro ya chama haitatufanya izuilie wale ambao walitutuma kuja katika bunge hili tuweze tukafanya kazi. Mambo za budget, mambo za miradi, projects na mambo kama hayo yote yanasimamishwa na mabwenyenye ambayo pia wako na nia ya kugombania. Wengine ni wale wanataka kugombania kiti 2027. So hataki kupatia amani serikali hii, wanataka destabilization ili at least by the end of that time waweze kupata na maneno ya kuweza kusema kwamba hawakuweza kufanya.
Na mtazamaji, ni kizaazaa pale katika bunge la kaunti ya Nakuru. Wawakilishi wa wadi wanaendelea kuzungumza, ambao ndio wajumbe wa bunge hilo la kaunti ya Nakuru. Ken Gachuhi anaendelea kufuatilia taarifa hiyo na bila shaka atakuwa anatueleza mengi kuhusiana na taarifa hiyo kwenye taarifa zetu zijazo. Maafisa wa kaunti ya Wajir wamekashifu ongezeko la visa vya unyanyasaji wa kijinsia katika kaunti hiyo. Hatua hiyo kaunti hiyo imerekodi visa 110.